Hata angeshuka mwenyewe aje duniani ahubiri, hata angeshuka mwenyewe aje duniani ahubiri, wanadamu wa leo wasingekubali, wanadamu wa leo wasingekubali.
Wasingekubali, wana mioyo migumu.
Aliacha utukufu mbinguni akaja duniani, aliacha utukufu akaja duniani, anikomboe mimi na wewe, oh, atukomboe mimi na wewe. Wanadamu wa leo wasingekubali, wanadamu wa leo wasingekubali.
Hao shetani tawashika.
Baba ni wa huruma, alituhurumia akatupenda, akatupa watumishi wake ambao tunapaswa kuamini hao. Haleluya.
Yatupasa tuamini hao,
Maaskofu,
yatupasa tuamini hao, yatupasa tuamini hao, yatupasa tuamini hao,
wachungaji, wainjilisti, au mitume,
yatupasa tuamini hao, yatupasa tuamini hao.
manabii. Haleluya. Halo, palikuwako na mtu mmoja alikuwa tajiri sana, naye alikula na kunywa kwa anasa siku zote maishani mwake. Alifurahia maisha duniani. Naye alikuwako maskini mmoja malangoni pa tajiri aliyeitwa Lazaro. Lazaro alipata shida sana katika maisha yake, naye alimtumaini Mungu kwa sababu ndiye tegemeo lake katika maisha yake. Lakini hakukata tamaa, naye moyoni mwake akasema Mungu ndiye kimbilio la wanyonge, kwa sababu alikuwa amemhakikisha. Tena alikuwa hana wasiwasi na Mungu wake. Hata alipokufa alichukuliwa hadi kifuani kwa baba yetu Ibrahimu, naye alifarijiwa na kufutwa machozi aliyolia alipokuwa duniani. Lakini naye tajiri alipokufa, kuzimu ilimpokea. Huko kuzimu alipata shida, alilia sana, akasema, Baba Ibrahimu, mtume Lazaro naye achovye kidole kwenye maji au burudishe moyo wangu. Nateseka mie, kuzimu kuna mateso. Lazaro, nenda ukaambie ndugu zangu wasirudie wala wasifanye yale niliyokuwa nayafanya mimi nilipokuwa duniani. Kuzimu kuna mateso. Na kusi ndugu yangu uliyeonewa